Nilikuwa namshauri kocha wa Singida. Sasa makipa si wako watatu. Wa kwanza kafungwa, kamtoa. Wa pili kashafungwa, asichelewe, angemuingiza na yule kipa watatu naye achukue goli lake moja la tatu. Kibahati mbaya hakufanya hivyo, lakini nilikuwa najitahidi kumconvince kwamba kocha tayari uliyemuingiza naye kachukua chuma, sasa mtoe aje dogo dogo mwingine naye achukue cha kwake. Utaratibu wa kawaida. Nimeona uchambuzi technically, unajua kuna vitu vinafanyika technically, vinafanyika katika level ambayo sijui labda ni wachambuzi wanafanya makusudi au vipi. Kuna mchambuzi amesema kosa la Metacha Mnata, na hapa sasa nakuja kama mchambuzi hapa. Si ndio? Anasema kosa la Metacha Mnata, amepanga ukuta, amekaa nyuma ya huo ukuta baada ya kupanga. That's very right, si ndio? Lakini tuulizane, Allan Okello kafunga ule mpira kwenye mwamba upi? Mwamba ambao ukuta ulipangwa au mwamba ambao ukuta haukupangwa? Kwa sababu unavyosema vile technically ukishapanga ukuta, kipa lazima uje ukae upande ambao utauona mpira. Sasa tuulizane hapa, kama Metacha angekuja katikati ya goli alikopiga Allan Okello angeenda kule?
Asingeenda, lakini alipo kando mpira ulipopita.
Kwa nini hatujaulaumu ule ukuta? Kwa sababu mpira umepita kwenye ukuta. Okello angepiga kwenye mwamba ambao uko wazi akafunga, ungemlaumu goalkeeper. Kafunga katika mwamba ambao ukuta ulisimama, hamna kipa angepanga ukuta alafu arudi ayacheze kule ambao Okello kaweka. Zile foul anapiga watu wawili tu duniani ndugu zangu, wawili tu zile foul za namna ile. Anapiga Lionel Messi, anapiga na Allan Okello Starboy, wawili tu. Sasa kama ndio mfumo huu wa kufukuza makipa baada ya Okello kufunga foul, tujiandae hizi mechi sita. Kuna watu vibarua watakuwa hawana. Kama utaratibu ndio huu, zitaingia sana zile ndugu zangu.
Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kushare na kucomment. Asham TZ always available.